Mechi ambayo tunaitaka kwa udi na uvumba na mali ya wale nani wale? Nani wale? Kuna katibu awa.
Mamelodi Sundowns.
Yani yule ndo namsubiri kwa hamu kweli kweli. Yani yule nataka nije nimtandike, nije nimgalagaze. Mimi naitaka nusu finali mimi. Na yule nikimwangalia zile jezi jiza alivyozivaa namfananisha na Toto Afrika ya Mwanza. Kwa hiyo siku hiyo niwaambie wana Yanga wote, hata viongozi wa Yanga kwamba siku ya tarehe 29 sita tarehe 30 31 huko tusichukulie kama tunaenda kucheza na Mamelodi Sundowns. Tusichukulie kama tunaenda kucheza na Toto Afrika ya Mwanza. Yaani ukichukulia kama unaenda kucheza, maana mpaka sasa hivi ukizungumzia kwenye mambo ya mitandao, hata kwenye vyombo mbalimbali, hata wachambuzi wa michongo, sasa hivi wanampa ujiko Mamelodi Sundowns. Wamemsahau Yanga ujue. Unajua watu wanajisahau, wanajizima sana data. Hivi Yanga tulivyokwenda kukutana na Belouizdad, si ndio wachambuzi wa michongo wa kibongo ambao walikuwa wanaibeza Yanga? Wanasema Yanga kumpiga Belouizdad bingwa mara tatu kwenye michuano ya kimataifa, aenda katusue chuma 5 au 4 ila awe ajihakikishie na kusonga robo finali, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa baada ya kumdufua chuma 4 pale tukasababisha bonge la vurugu kwa Belouizdad mpaka akamfukuza kocha, zikabadilika taarifa, wakasema Yanga yapiga sijui Mpemba, Yanga yapiga sijui wale watu wa Kondoa wale nini Warangi. Kwa kauli tayari zishabadilika. Kwa sasa tunaomba wakamate hapo hapo liposema kwamba Mamelodi yuko vizuri, lakini tutakapompiga hiyo tarehe 30 wasakabadilika, asema Yanga yapiga Mamelodi ambayo tumemzoea sisi. Huyu Mamelodi akuja Tanzania sio Mamelodi yule. Nimekwambia Mamelodi anakuja kufa mapema tu. Ndio maana nimekwambia kwenye ligi kuu kokote huko, huku pasha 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 pasha, hizi ni warm up kaka. Sisi tunayemtaka sisi ni Mamelodi. Watoto wa Mudi mpaka sasa hivi kwa nimewasikiliza, wao wanashangilia, wanasema eti wamepewa nani Al Ahly, wanakwenda kutusua. Kwa timu gani waliokuwa nayo? Wanakuambia Yanga ndo kwenye michuano ya kimataifa, wanakuambia ndo bye bye. Yaani watoto wa Mudi bwana, wana mambo ya kujizima data. Sasa tuambie tukamate, tukamatie hapo hapo. Na wachambuzi wa michongo hawa kibongo bongo hawa hawaelewekagi kama bunduki. Mbele chuma nyuma mbao, hawaelewekagi. Nikimpiga mtu anabadilika kauli, wanasema yapiga Yanga, yapiga Mpemba, Yanga yapiga nani wale wa Mlangi. Sasa wakamata wakamatie siku ya mechi yangu mimi dhidi ya wale Mamelodi, nitakapokuja kumgaragaza pale Benjamin Mkapa, wasikabadilisha kauli. Mimi nakwenda kwa kauli mbiu ya kwamba naitaka nusu fainali na si vinginevyo, kwa sababu tukipigwa kule tunakwendaga na slogan kwamba alokula nauli hatimaye atia geto timu. Kwa hiyo sasa tunakwenda kwenye mechi hii, sisi ndo tunaanza mechi hii. Sasa nitakuwa nimpige nyingi nyingi ili nikienda South Africa kule niende nikarelax. Yaani huyu nikimkosa kosa sana, nataka nikasimamishe mnara. Uwezo ninao, sababu ninao, nakwenda kumgaragaza, nakwenda kumpelekea moto mapema tu shehe. Kajileta mwenyewe kwenye chumba cha msela, acha aje Mamelodi. Unajua watu wanajizima data. Hata yule kocha wa Mamelodi nimemsikiliza siri kwa juzi ameshona kijola, ndio ujue ile timu nao ni mbovu vile vile. Siku zote niwaambie waandishi wa habari, nyoka hana sumu, uoga wako ndio unaokuua. Kwa hiyo hata huyu Mamelodi tukiingia na kauli mbiu ya kusema tunaenda kucheza na Toto Afrika Mwanza, tunaenda tunampiga. Naweza nikawakumbusha huyu kocha ambaye anasema kwamba eti juu yule baada ya kuchona kijola ameulizwa, bwana umetoa sare, lakini kumbuka tarehe 30 una mechi dhidi ya Yanga robo finali, unamchukuliaje? Akamwambia Yanga mimi sijui. Unaona kocha Mamelodi yuko na dharau. Nimkumbushe labda kipindi hicho wakati Mamelodi anacheza na Yanga alikuwa anabugua kamasa anapeleka huku. Niwakumbushe mwaka 2001 tulikutana na Mamelodi mechi ya kwanza walitupiga 3-2. Ina maana kambreki goli kimoja. Mechi ya marejeano mimi nilikuwa mwenyeji tukatoka 3-3. Ana timu huyu alafu anasema kwamba eti Mamelodi hatuwajui. Wale ni wepesi tu, ni kitu ni kujipanga. Yaani nitakuwa sio tunavaa combat, tunaambia tupo kazini. Yoyote atakuwa kuwepo mbele yetu, baba tunakwenda tunamgonga, tunampiga. Tunaitaka nusu finali mpaka sasa hivi.
Ila nyinyi Young Africans mnaonekana kuwa underdog kwa Mamelodi Sundowns, maana yake mchezaji wao mmoja wanasema ni kikosi kizima cha Yanga.
Unajua unapomzungumzia kwamba mchezaji mmoja inategemeana kakutana na nani. Yanga hii unayoona ya kina Pacome Zua Zua, Mwamba, Black Footers, Aziz Ki. Nani asiyemjua Aziz Ki katika Tanzania, Afrika Mashariki na Kati? Na Afrika Mashariki na Kati tushavunja rekodi mpaka kafu kula ameposti. Wanasema Tanzania yaingiza timu moja na mchawi mmoja, timu moja Yanga bora, timu mbovu wachawi wa Simba, watoto wa Mudi. Kwa hiyo unaposema kama mchezaji mmoja sasa na wachezaji wote wa Yanga, sasa hayo maneno ndo wanawapozaga timu hizi za ligi kuu. Sasa kama muamini, subirieni watakapokuja tarehe 30 Benjamin Mkapa bali tena sasa hivi ule ni uwanja tunaweza kusema ni makaburi yale. Unapokuja muda mwafaka, na hisi kwenye mechi ya kimataifa mara ya mwisho nimecheza na Belouizdad. Si ndio hivyo bwana? Kwa hiyo yule nimemzika na kaburi la futi 4. Sasa yule atakapokuja anakuja muda mwafaka, anamkuta mwenzie kazikwa na kaburi la futi 4. Sasa akija mbavuni humu tunamuuliza mwenzako kazikwa na kaburi la futi 4. Na wewe pembeni hapa tukuzike kaburi la futi ngapi? Futi 4 yoyo, futi 5, futi 6. Nimekwambia mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu au kwa sasa hivi tunafanya warm up. Mechi halisi ambayo tunakuja kucheza sisi. Lete huyo Mamelodi, mlete Mamelodi. So anasema bingwa sio michuano iliyochipuka kama uyoga huo. Jamani inategemea na michuano ile jamani.
Ile michuano mikubwa ile.
Nimekwambia hivi inategemea umeanzia wapi jamani.
Unaanzia robo finali. Ndio maana hata toto la Muri tunalifananishaga na mashine ya kusaga, kwa sababu michuano ile ni mepesi kaka. Hata mimi mwenyewe ningeingia ningebeba ile ndoo shehe. Unaanzia robo finali, ukipiga ndani ukipiga nje nusu finali, ukipiga ndani ukipiga nje bwana finali, ukipiga ndani ukipiga unabeba michezo mitatu haki yangu unabeba kombe, kwani hata mwenyewe usibebe. Inategemea amekwenda kukutana nani. Amekwenda kukutana na TP Mazembe. TP Mazembe ametoa naye sare. Mimi TP Mazembe nimemwamba chuma tano hapa kwake, nimemlamba tatu si tano sijui. Bwana mlete mimi Mamelodi Sundowns ule na inategemeana kwanza kwenye michuano wamekwenda kukutana watu gani. Watu walikutana watoto watupu, mimi sikuwepo, wangenipeleka mimi uone kama nisingebeba ndoo ile, kwa sababu kinachoatisha watu, kwa sababu wanasema eti kabeba kombe si la nini lilochipuka kama uyoga. Sasa inategemeana alikutana na kina nani. Kwanza amekutana na Al Ahly. Al Ahly mwenyewe mechi ya kwanza tumetoa naye sare. Mechi ya pili kanipiga mimi moja kula na timu hiyo. TP Mazembe nimemwamba tano pale kwake, nimemwamba tano si tatu kule, ana timu hiyo. Mlete mimi nimuonyeshe kazi. Sasa hivi mtu ambaye anajaza rumbeso la magoli pipa lile ni Yanga. Nani anayepiga migoli mitano kama sio Yanga? Yanga. Na ndio maana hata mpira ukisha anasema Yanga yapiga kibonde, na maana mimi ni mkubwa mimi peke yangu tu. Na ndio maana nataka tafuta kibali tuhame nchi hii. Mlete Mamelodi uone nitakavyomuonyesha, alafu akamata kamatie. Sio ni kama wanasema sasa hivi Mamelodi yuko vizuri, sio hivyo? Kama ulivyosema wewe, anasema na mchezaji mmoja sasa na kikosi kizima cha Yanga, si ndio hivyo? Sasa tarehe 30 tunakwenda na kauli hiyo kwamba wako vizuri. Ila tutakapomdufua Jumatano, wasije akasema tumempiga Mamelodi ambao sisi hatujamzoea sio Mamelodi huyu. Sisi hatuna mbambamba kwenye mechi za kimataifa, huku ndo nyumbani. Kuna